Ni wengi wameyasikia. Kuna msanii mmoja mwenyewe anajiita Harmonize, ajiita hivyo, ile jina la kikafiri ili apate wateja, lakini jina lake wanamuita, anaitwa Rajabu wanavyosema, au Rajab. Huyu kijana ni safihun, tena mu'linun bisafahi, ni mpumbavu ambaye anadhihirisha upumbavu wake kwa sababu ya tumbo tu, hakuna kingine. Maneno kama yale mtu anayeongea pasina kujali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo ambao uwezo ule amemuumba yeye akawa binadamu, alafu akashindwa kutambua ni binadamu, kumshukuru Allah, akaingia katika maasi, hayakutosha akaingia katika kufuru. Maneno ya kufuru wazi. Lakini shida iko kwa wale ambao wanaolingania, ndio watu wao. Utaona watu wanacheka na wasanii, watu wanakuwa pamoja na wasanii, na wao pia wanafanya usanii wa dini. Matokeo yake vijana wanasimama wanaongea maneno ya kufuru. Maana anaongea anasema yeye anavyoona kwa fikira zake na mtazamo wake, ima kwa research aliyoifanya ya bangi, na yule research ya bangi, mwisho wa bangi yule, mpaka sasa anavuta bangi. Sasa ikiwa wewe ni mvuta bangi, bangi inatoka miaka 40 na mpaka sasa anavuta, unatarajia itatoka lini huyo? Yaani ule moshi wa bangi kichwani unakaa miaka 40. Ukivuta pafu moja, yule kila siku anavuta pafu zaidi ya 10. Unadhani atasalimika? Anasema katika research yake aliyoifanya, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amemuumba yeye, ameumba mbingu na ardhi, anamfananisha na mwanamke. Sasa mimi naona kwamba huyu Mungu ni mwanamke. Haya ni maneno ya kufuru. Lakini unaona watu wanavyosema, wanaongea katika njia ya kucheka, yani wanaona wanampa nasaha katika njia ya kucheka. Si maneno ya kuchekesho. Neno hili moja laweza likachafua maji ya ziwa yakawa ya chumvi, dunia ikaharibika kwa sababu ya kalima moja ya kumtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni rahim kwa viumbe wake, lakini wallahi Allah anaweza akaleta mtihani kwa sababu ya watu kuona mambo kama haya na wakayaona na wakanyamazia, ikawa ni adhabu katika umma, tukaangamizwa kwa sababu ya msanii mpumbavu mmoja asijitambua. Huyu ni mjinga, yatakikana ete shahada. Ni